They do, and you've got to say they're good value for the lead.
Yes, this is Weekend Spotlight. I'm your girl BBP, Big Brain Presenter, Sofia Mwilawa on the microphone. Na kama kawaida ni Weekend Spotlight, tunazungumza yale ya kimichezo. Kama ambavyo tunafahamu ligi kuu soka Tanzania bara iliweza kuendelea Ijumaa pamoja na Jumamosi kwa klabu kubwa. Nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia wananchi Young Africans. Simba wakiwa nyumbani katika dimba la Uhuru waliweza kucheza dhidi ya Wanankurukumbi Kagera Sugar na mchezo ukaweza kutamatika kwa bao 3-0, Simba wakiondoka na alama 3. Lakini pia Jumamosi tuliweza kushuhudia mchezo kati ya wananchi wakiwa nyumbani dimba la Chamazi Complex dhidi ya Mtibwa Sukari. Mchezo ukaweza kutamatika kwa wananchi Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 4 4G hiyo kwa 1 dhidi ya Mtibwa Sukari. Niko na Josephat Maira, tutazungumza kwa kina zaidi kuhusiana na michezo hiyo, lakini pia tutagusia kwa uchache klabu bingwa barani Afrika ambapo kama ambavyo tunafahamu tarehe 19 Simba watakuwa katika dimba la Benjamin Mkapa wakiwakaribisha Wydad Athletic Club, lakini pia wananchi Yanga wakiwakaribisha MEDEAMA kuona kama wataweza kufufua matumaini yao na kwenda katika hatua ya robo finali. Josephat, habari yako?
Niko poa.
Everything is Umedamsh, umetupia.
Niko fresh kabisa.
Who is your designer?
Mimi mwenyewe.
Ah, wewe mwenyewe.
Yeah.
Nikajua mama watoto nyumbani nini?
Ah, bado bado.
Bado bado. Okay. Tutazame mechi za ligi kuu soka Tanzania bara. Tuliweza kuwaona vigogo wakiweza kufanikiwa kuondoka na alama 3 katika viwanja vya nyumbani. Tutazame mechi ya mapema kabisa. Simba chini ya kocha Benchika, mchezo wake wa kwanza huu kwenye ligi, amefanikiwa kuondoka na alama 3 na mabao 3. Mchezo ulikuwa ni wa aina gani?
Mchezo ulikuwa ni mzuri of course kwa Simba, walicheza vizuri, walitengeneza nafasi lakini kwenye kuzitumia ndo kukawa changamoto, lakini all in all walikuwa na performance nzuri sana na ushindi wa magoli 3 umerejesha confidence kuelekea mechi ya Wydad cause Simba alikuwa na almost kama mechi 6 nyuma hajapata matokeo. So ushindi wa goli 3 umerejesha confidence kwa wachezaji na mashabiki pia kuelekea mechi ya klabu bingwa na Wydad. Yes, okay.
Pengine kile ambacho Benchika alikuwa anakitamani, kwa sababu walisema wakati wa mkutano wa waandishi wa habari alisema kwamba mechi dhidi ya Kagera ndio itaenda kutoa taswira ya kile ambacho wanaweza kukivuna au kukipata kwenye mechi ya klabu bingwa dhidi ya Wydad. Pengine kuna hicho kitu ambacho wamekipata ukiangalia performance ya dakika 90 katika mchezo ule.
Yeah, kabisa performance inaridhisha of course kwenye mechi takriban 3 ambazo Benchika amekuwepo kwenye bench, kuna kitu cha tofauti kimeanza kuonekana hata kwa wachezaji pia. Unaangalia fitness level ya wachezaji, wana fitness ya kutosha sana. Dakika 90 zote wanacheza na wanakimbia nguvu na nini. Yes, lakini pia kwenye kutengeneza mashambulizi na mpango mzima wa kushambulia na kuzuia wamekuwa wakifanya vizuri sana na inatoa kiashirio kizuri kuelekea mechi ya Wydad.
Ulizungumza hapo mapema kwamba nafasi ambazo walikuwa wanazipata walishindwa kuzitumia. Wanaenda kwenye mchezo wa klabu bingwa ambapo katika mechi hizi za klabu bingwa ukipata nafasi moja basi hakikisha unaitumia vilivyo. Nafasi za kujirudia rudia za hatari huwa hazipatikani kirahisi.
Yes.
Unafikiri labda ni kitu gani ambacho wanaweza wakikifanya Simba mchezo wa nyumbani waweze kupata alama 3?
Simba kwanza kwa standard yao na quality yao wamekuwa na uzoefu sana na hii michuano ya kimataifa. Na kushinda kwa Mkapa kwao imekuwa sio story. Imekuwa ni kawaida kushinda katika uwanja wa nyumbani, lakini walivyoanza msimu kidogo walikuwa ni kama wameshake kutokana na kutopata matokeo dhidi ya ASEC Mimosas, lakini currently performance yao ina guarantee kabisa kwamba wana uwezo wa kwenda kupata matokeo dhidi ya Wydad.
Tunaona nafasi ndio zinatengenezwa, lakini utumiaji ndio umekuwa ni changamoto, na kwenye klabu bingwa unapopata nafasi chache lazima uhakikishe unazitumia cause hazijirudii mara kwa mara. Tunaona mechi ya Wydad iliyopita wamezuia vizuri kwa dakika zote 90, lakini at the end of the game imepatikana chance moja tu na Wydad wameitumia, imewapatia goli. So cha kuboresha tu ni kwenye kuconvert nafasi kuwa magoli, kwa sababu nafasi zinatengenezwa nyingi, lakini kuziconvert kuwa magoli ndio imekuwa ni changamoto. So nahisi watalifanyia kazi hilo swala na tusubirie tuone watafanya nini kwenye mechi ya Wydad.
Moja kati ya kitu ambacho kilikuwa cha kuvutia ni sabu ambayo aliifanya kocha Benchika kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa, Captain dhidi ya Kagera.
Yes. Kagera. Yeah.
Captain John Raphael Bocco anaingia, anapata nafasi mbili, moja anaitengeneza na anaiconvert inakuwa goli. Tunaiona pengine nafasi ya John Bocco kuanza kuingia kwenye first 11 kwenye mechi dhidi ya Wydad.
John Bocco amekuwa amekosekana kwa takriban game chache hapo nyuma, amekuwa hapati nafasi ya kucheza. Na hii nahisi ni kutokana na age yake pia na nature ya games za siku hizi zinataka matumizi mengi sana ya nguvu na kujituma sana na kukimbia sana. So John Bocco kwa umri wake ni kama kuna vitu hawezi kufanya ambavyo hawa vijana kina Baleke kina Fio wanaweza wakavifanya. Lakini kwenye eneo la striking Bocco bado yuko vizuri tuseme. Wanasema siku zote mfungaji hasahau kufunga. So tumeona ameingia kwenye chance mbili ambazo amezipata, ametumia chance moja. So ni aina ya mshambuliaji ambaye bado ana uwezo wa kufunga, lakini kutokana na nature ya kiuchezaji na requirement za makocha wa siku hizi kwenye mpira wa kisasa ni kama wanataka matumizi mengi sana ya nguvu, kitu ambacho John Bocco hawezi kukiofa kwa sasa. Lakini bado ana uwezo mzuri wa kufunga.
Ng'ombe hazeeki maini.
Yeah, ng'ombe hazeeki maini.
Sawa, tukirejea kwenye klabu bingwa, Sadio Kanouté tayari yuko na kadi tatu. Na hii kwa mujibu wa kanuni ina maana ukipata kadi tatu mfululizo hutaweza Mchezo mmoja utaukosa.
Unakosa mchezo mmoja.
Dhidi ya Wydad, Simba wanamkosa Sadio Kanouté eneo la katikati, na wote tunafahamu kazi chafu ambayo huwa yuko nayo. Kuna chochote ambacho kinaenda kupungua?
Yeah, in short kwangu binafsi mimi nahisi ni pigo kumkosa Sadio Kanouté kwa sababu amekuwa na performance bora sana. Tunaangalia msimu ulivyoanza ni kama alianza chini kidogo kwenye ile mechi ya kwanza kabisa dhidi ya Power Dynamos, alikuwa na performance mbaya sana. Lakini alikuja kuturn up kwenye game dhidi ya Ahly ya hapa nyumbani kwenye African Football League, na tangu hapo amekuwa na mwendelezo mzuri sana. Performance yake anafanya vitu kwa usahihi sana akiwa eneo la katikati pamoja na Fabrice Ngoma. Sasa kumkosa kwenye game ya kesho kuna kitu itapunguzwa of course, kwa sababu Kanouté ana energy kubwa, lakini pia anafanya kazi kwenye mabox yote mawili, kwa maana timu inaposhambulia anaongeza namba ya washambuliaji maybe kwenye set pieces, kwenda kupiga mipira ya vichwa, kona na nini. Amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kufunga kwenye set pieces, lakini timu inaposhambuliwa pia kwenye kuokoa mipira ya kona maybe na mipira mingine iliyokufa kama foul na nini, amekuwa na uwezo mkubwa sana. So kumkosa Kanouté kesho nahisi kuna kitu itapunguza kwa Simba.
Na hapo moja kwa moja ina maana Mzamiru na Fabrice Ngoma ndo watakuwa pale eneo la kiungo.
Yes, na Fabrice Ngoma Yeah, Mzamiru sio kwamba ni kiungo mbaya, lakini performance yake imekuwa sio consistent. Yaani kuna mechi zingine anaweza akacheza ukasema huu ni kiungo kweli, lakini kuna yes, lakini kuna mechi zingine ni kama huwa ha perform vizuri, so hana mwendelezo wa performance hivi karibuni, na tumekuwa tukishuhudia kwenye games nyingi Kanouté amekuwa akianza over Mzamiru.
Kiungo punda.
So inategemea pia game ya kesho atakuwa na performance gani, lakini kuna kitu ambacho tutakimiss kutoka kwa Kanouté. Lakini hata Wydad wenyewe pia kiungo mmoja Yahya Jabrani na yeye pia ana kadi tatu za njano, anaukosa mchezo. So Ni pigo na wenyewe pia, kwa sababu ukiangalia hata kwenye game ya kwanza yeye ndo alikuwa kama anaichezesha timu kutoka nyuma kwenda mbele, kwa sababu hata wale mawingazi wao Bohra na Lahmiti walikuwa na uhatari mkubwa wakitegemea pasi za Jabrani kutoka katikati kwenda maeneo ya pembeni mwa uwanja, lakini na yeye pia wanamkosa. So kwenye midfield nesi ni kama ni ngoma draw 50-50. Wote kuna watu muhimu wanawakosa kwenye game ya kesho.
Sasa tukiutazama mchezo wa kesho, Simba waingie vipi pengine ili waweze, kwa sababu ni mechi ya wao kuweza kufufua matumaini, mechi ya pili nyumbani, na maana kama watashindwa kupata matokeo aidha wakadraw au wakafungwa, bado zote zitakuwa ni matokeo mabaya kwao kutokana na nafasi waliopo na alama ambazo wamekusanya.
Yes.
Kocha Abdelhak Benchika aingie vipi?
Kama umemsikiliza Benchika mwenyewe kwenye mahojiano, amebainisha kwamba mechi ya kesho anaipa uzito wa hadhi ya fainali. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba anahitaji kupata matokeo kwa namna yoyote ile, kwa sababu ili kufufua matumaini ya kwenda robo fainali lazima apate matokeo kwenye game ya kesho. ASEC Mimosas yeye akishinda mechi ijayo tu anafuzu moja kwa moja. So battle inabakia kwa Simba na Wydad na Jwaneng. And imeonekana kwamba this season ni lazima mmoja wapo akubali kati ya Simba na Wydad. Lazima mmoja atoke kwenye group stage kama ASEC Mimosas atashinda game ijayo. So ni mechi ambayo Simba anatakiwa aingie kwa spirit na kupambana kweli kweli aweze kupata matokeo dhidi ya Wydad. Na amekuwa na historia nzuri anapocheza na Wydad kwa Mkapa, ameweza kumfunga mechi iliyopita. So ni mechi ambayo nguvu pia ya mashabiki inahitajika ili kuboost morale ya wachezaji ili kuweza kufufua matumaini ya kusonga mbele kwenye hatua ya robo finali. Yes.
Wazee wa we Misso Misondo umepigaje hapo? Tayari wameshachukuliwa kwamba watakuwepo kwa ajili na tayari walishaanza hamasa tangu Jumamosi.
Ndio. Yeah. Yes.
Yes, ili kuhakikisha kwamba mashabiki wanajitokeza kwa wingi kwenda kuisupport timu yao.
Yeah.
Unavyotazama wewe sasa hii, tutoke huko kwenye mechi na vitu kama hivyo, soka la Bongo, kwa nini kumekuwa na uhitaji mkubwa wa mashabiki kusukumwa sukumwa kwenda kusapoti timu yao? Kwa sababu ukiangalia kwa mashabiki wa Simba kweli kuna depression hapa katikati wamepitia kulingana na performance ya timu yao na vitu kama hivyo, na tuliona hata mechi ya ASEC hapa nyumbani mashabiki hawakujitokeza kwa wingi. Sasa mechi dhidi ya Wydad wamewekewa Misso Misondo. Kuna haja ya timu zetu kufanya vitu kama hivyo ili kuwavuta mashabiki kuingia uwanjani?
Yeah, kwa nature ya soka letu na tamaduni zetu za Kiafrika, mashabiki wengi wanapenda timu, hawaupendi mpira, wanapenda timu.
Okay.
So ili kuwavuta waje uwanjani lazima kuna promo kama hizo uzifanye, kwa sababu moja kati ya vyanzo vya mapato vya klabu ni gate collection. Unapopata mashabiki wengi kwenye game yako, unapata pia mapato ya kuiongoza klabu. So mashabiki wetu wamekuwa na hiyo nature ya kusukumwa sukumwa sana kwenda uwanjani, na ndo culture yetu. So hatuwezi kutaka maybe kuibadilisha to implement vitu vya maybe vya mataifa yaliyoendelea kisoka, kwa sababu kule tunaona hata timu ipoteze games ngapi, lakini bado tu viwanja vitajaa.
Ndio Ulaya huko.
So lakini tumeona mashabiki wetu baada ya depression ya Simba, mashabiki uwanjani wakakatika kabisa.
Wanasusa.
Yes, so nature ya mashabiki wetu ni mashabiki ambao kwanza kwenda uwanjani wanategemea performance ya timu na kama timu inapata matokeo. Kama timu haipati matokeo, basi hata namba ya mashabiki uwanjani watapungua sana. So kwa sababu ndo tumechagua kuishi hivi na ndo maisha yetu na tamaduni zetu za kila siku, lazima tufanye hamasa ili mashabiki waende uwanjani, kwa sababu bila hamasa huwezi kupata mashabiki uwanjani.
Okay.
Yeah.
Nikitazama hapa namna ambavyo table hii ya ligi kuu inavyosomeka, Azam pale wako kileleni, wana lambalamba wako kileleni, kuna baridi kweli kweli.
Yes. Wako serious sana msimu huu.
Mechi 12 wakiwa na pointi 28.
Yes.
Wa pili ni Young Africans akiwa na Alama 27 mechi 10, lakini pia watatu ni Simba mechi 9 alama 22.
Yes.
Nachokiona hapa ni kwamba ni mapema sana kusema mtu fulani atakuwa bingwa.
Yeah. Yes, ukiangalia hata Azam pia msimu huu yuko serious sana, amekuwa na performance nzuri sana kwenye mechi zake. Though baada ya kupoteza zile game mbili dhidi ya Yanga na Namungo ni kama zilimshusha kwa kiasi fulani, lakini ukiangalia performance kabisa ya Azam msimu huu unaona kabisa ni timu ambayo ina nia ya kushinda ubingwa wa ligi kuu. Tunaona pia wana kikosi kizuri sana. So bado chance wanayo ya kutoa ubingwa msimu huu, lakini pia Young Africans na Simba tunaona bado vita inaendelea. So vita ya ubingwa msimu huu ni kali sana.
Lolote linaweza likatokea.
Yeah.
Tutazame mchezo kati ya wananchi Yanga wakiwa nyumbani uwanja wa Chamazi Complex wakiwakaribisha Mtibwa Sugar, ambao mchezo ulitamatika kwa wananchi Yanga kuibuka na ushindi wa bao 4-1. Kuna kitu ambacho mashabiki walikuwa wanalia, niliwasikia na wanukuu wasema kwamba Gamondi anaua vipaji vya wachezaji, lakini katika mechi hii Gamondi ameona asizibebe, asiendelee kuzibeba hizo lawama, akawaanzisha wachezaji ambao walikuwa wako benchi kwa muda mrefu, kina Jesus Moloko, kina Kibwana Shomari, wote hao wameanza, lakini pia kina Faridi Musa wakiwa wanatokea benchi, Abubakar Salum Sure Boy naye akiwa ameanza na wameweza kupata matokeo.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Ni tuseme kwamba Yanga kila mchezaji unayemgusa ni wa moto.
Yeah. Na moja kati ya kitu ambacho kiliwasaidia sana Yanga msimu uliopita kuweza kufanya vizuri, kuchukua ubingwa wa ligi kuu, Azam Sports Confederations ile na kufika fainali ya shirikisho, ilikuwa ni rotation.
Shirikisho.
Nabi aliamini kwenye uwezo wa kila mchezaji na ndo maana alikuwa anafanya sana rotation na zilikuwa zinamlipa na zinampatia matokeo chanya. Sasa Gamondi ni kama amekipata kikosi chake cha kwanza na anaamini kinaweza kumpatia matokeo sehemu yoyote, na ndo maana amekuwa akikitumia sana mara kwa mara. Sasa zikaibuka hoja kama hizo kwamba wamesajiliwa wachezaji wapo, lakini pia wengine walikuwepo msimu uliopita na tulishuhudia uwezo wao mkubwa, kina Sure Boy, kina Jesus Moloko, kina Mudathir ndio, lakini kwa Gamondi ni kama wamekuwa hawapati nafasi.
Kina Mudathiri.
Sasa lazima watu wahoji, waulizie kwa nini hawachezi, na ukiona watu wanahoji basi jua wanatambua kabisa uwezo wao kwamba ni wachezaji wenye uwezo mkubwa sana. Sasa wanapokuwa hawachezi ni kama unaua viwango vyao, kwa sababu hata hiyo squad yake ya kwanza pia ambao anaiamini, mchezaji ukimtumia sana, kuna time anachoka, hawezi kuproduce kile ambacho alikuwa anakitoa kwenye siku zilizopita. So lazima umpe time ya kupumzika ili regain, lakini pia again vitu vipya, maybe nguvu na nini, kwa sababu unapomtumia sana pia energy na inapungua, so lazima umpatie time. Na kitu ambacho Gamondi amekifanya juzi, amewapatia nafasi kina Moloko, kina Skudu tumeona, kina Kibwana, kina Sure Boy, wamekuwa na performance nzuri sana. Hasa Sure Boy kwenye eneo la midfield ameperform vizuri sana, anamwambia kabisa Gamondi kwamba anaitaka namba. So maybe unaweza kuwa ni mwendelezo kwa sababu wamepata matokeo pia, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kilifanya Gamondi asifanye rotation kwenye game kadhaa zilizopita ni kufungwa mechi dhidi ya EF.
Yefu.
Alifanya rotation takriban ya wachezaji 6 wakakosa matokeo, na mashabiki wakatoa maoni ya hovyo sana kwamba mechi dhidi ya EF kwa nini unaweka kina Aziz Ki benchi, kina Maxi, kina nani. Yes, so ni kwamba mashabiki wetu sometimes wanakuwa na yes, yani hawajulikani ni kitu gani ambacho wanakitaka, sababu ukiweka rotation mkafungwa wata complain, wasipocheza pia wengine wata complain.
Hawaeleweki. Wanakitaka.
So yeah.
Hapo kwenye masuala mazima ya uchovu kwa wachezaji, kucheza takribani mechi zote, tuseme ndo hiki ambacho tunaanza kukiona kwa kijana huyu Max Nzengeli Mpia. Kiwango chake wote tunafahamu. Max alivyokuja zile mechi za mwanzo alikuwa ni wa moto sana, lakini ukiangalia sasa hivi kidogo kuna vitu vinapungua kwa Max.
Yes. Yeah, Maxi ni kama ametumika sana kwa sababu msimu huu sikumbuki ni mechi ipi ya Yanga ambayo Max hajacheza. Takriban mechi zote amekuwa akicheza. So anapotumika sana pia energy inapungua, na energy inapopungua hawezi kufanya kile ambacho alikuwa anakifanya kwenye siku za nyuma. So inahitajika apate muda aregain energy yake, kwa sababu anapotumika sana pia inakuwa ni kama hivyo. So lazima Max apate muda aweze kuregain, lakini kwa nature games zinazofuata, kwa mfano mechi ya kesho kutwa dhidi ya Medeama, Max lazima tu atacheza kwa sababu Gamondi amekuwa ni kama kwenye mechi za kimataifa hawaamini sana wachezaji wengine tofauti na wale namba 10 watatu Pacome, Max na Aziz.
Medeama.
So ataendelea kupewa nafasi, atacheza, lakini inatakiwa apewe muda wa kupumzika maybe kwenye mechi moja mbili. Kwa mfano mechi ya juzi dhidi ya Mtibwa angeweza kumpumzisha akacheza hata nani ya Faridi, yes, akacheza hata Mudathiri, lakini ndo hivyo mwalimu anamwamini, so inabidi pia ampatie muda apumzike ili aweze ku yes.
Hata Faridi alikuja kumweka dakika za mwisho. Nilifikiri ule mzimu wa Yanga kushindwa kuconvert nafasi wanazozipata kuwa magoli ni kwenye michuano ya kimataifa tu, pengine labda tuseme hivyo, lakini hata mechi dhidi ya Mtibwa nafasi ni nyingi kweli kweli ambazo wameweza kuzipoteza, lakini so far wameanza kufanya sajili hivyo. Kwa hiyo tutegemee pengine ndani ya dirisha dogo hili mambo yanaweza yakabadilika.
Yeah, kwa sababu dirisha dogo limefunguliwa juzi na changamoto ya Young Africans imekuwa ni kwenye eneo la striking, wamekuwa wana mshambuliaji yule mwenye uwezo wa kufunga sana. So kwa sababu dirisha limefunguliwa, maybe tunaweza tukamwona striker anasajiliwa pale. Yeah, lakini bado kufunga imekuwa ni changamoto kwa strikers. Yes, wanategemea sana viungo wafunge. So ndo kama hivyo, lakini pia tumemwona Kennedy Musonda ameingia amefunga goli zuri sana.
Yeah. Okay, klabu bingwa wao watadondosha karata yao tarehe 20 kama sikosei, katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Medeama ambao mechi yao ya kwanza waliweza kutoka sare.
Yes. Medeama.
Gamondi kwa namna ambavyo aliweza kutazama ule mchezo na kile ambacho aliweza kuvuna, afanye nini au aingie vipi kwa Mkapa ili aweze kupata alama tatu?
Kwanza kitu ambacho Young Africans wanatakiwa kufanya katika mchezo huu, yani hakuna option nyingine zaidi ya kushinda, kwa sababu wapo mkiani mwa kundi, wana points 2 na anayeongoza kundi ana points 5, so bado chance ipo ya kuqualify ni kushinda mechi zako mbili za nyumbani and then game dhidi ya Ahli itaenda kuamua. So Gamondi anatakiwa aingie kwa kwanza kwa kumheshimu Medeama kwa sababu ni mpinzani bora sana, amekuwa na wachezaji wenye uwezo mkubwa. Tunaangalia kwenye eneo la midfield kuna yule kiungo mmoja anaitwa Urega, mtu kweli kweli yule, ana uwezo mkubwa sana. Mechi iliyopita alimvuruga sana Aucho pale katikati. Lakini pia kuna Jonathan Sowah, mshambuliaji wao, mtu kweli kweli yule, manguvu kama yeye. Alimsumbua sana Mwamnyeto mechi iliyopita. Lakini pia kuna mawinga wao kama winga wa kushoto anaitwa nani, Derrick Fordjour, mchezaji mzuri pia na kasi na nini. So anatakiwa awe na tahadhari zote kwenye kwamba kutoka kushambulia kuja kuzuia, kwa sababu ndio imekuwa ni kama ugonjwa wa Young Africans. Yes, so lazima awe na balance nzuri sana ya kuzuia, kwa sababu Medeama unapomwachia chance mbili tatu anaweza akafanya kitu kutokana na kasi ya wachezaji wake. So lazima lengo kuu leo ni kutafuta ushindi, lakini pia kuwazuia Medeama wasiweze kufanya kitu.
Okay.
Yeah.
Tumemaliza.
Haya, asante sana mtazamaji wa IAA TV, tumehitimisha hivyo Weekend Spotlight, lakini mwenzangu Ombeni Kifumu atakuwa hapa pamoja na Nokwez Emmanuel kuweza kuyaangazia yale ambayo yameweza kujiri huko barani Ulaya. Mimi naitwa Sofia Mwilawa, BBP Big Brain Presenter, nilikuwa naye Josephat Maira. Bye.